Wengine kwenye fikra zao kwamba ukivunja mfupa umemvunja mtoto.
Mm.
Allahu akbar. Kwamba ukivunja na yeye mtoto ndo umemvunja. Jamani, mbona sivyo hivyo? Kwa sababu hata huo mfupa maanake lazima utahitajika uvunjwe.
Mm.
Yule mbuzi maanake atapikwa vile vile. Niwaulize, yaani ile minyama ipigwa vile vile kweli?
Mi kuna sehemu niliona yani ile mifupa, kwa mfano ubavu hapa, wanakuwa hawajakata katikati. Kwa hiyo wanafuata zile nini ile
Mr.
Mistari.
Kati ya mbavu moja na mbavu nyingine si kuna mstari?
mistari ndo wanaiweka hivyo. Eh. Kwa hiyo ndo wanaikata vile vile.
Eh.
Sasa ndo nikawa najiuliza maswali. Kwa hiyo ndo hata kwenye kukatakata hairuhusiwi.
Yaani maanake hata kwenye maanake wanakuambia ukikata unamkata ule mtoto.
Eh.
Subhanallah. Kwa ukikata mfupa unamkata mtoto. Jamaa, ina maana mnyama mmemfananisha na mwanadamu?
Eh.